Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea juu ya klabu yako pendwa ya Young Africans. Na hapa leo tupo katika kukuletea taarifa kuhusiana na Romain Folz, kocha wa klabu ya Young Africans ambaye tayari ameshakwisha kuandika mechi moja ambayo ameibuka na ushindi. Imekuwa ni mechi ya pili ukiachana na mechi ya Rayon Sports. Hii hapa mechi ya Bonanza ama mechi ya Yanga Day imekuwa ni mechi ya pili kuandika ushindi katika mechi zake toka amejiunga na klabu ya Young Africans. Lakini kubwa zaidi ni ubora wa wachezaji alionao na mbinu na formulas ambazo anawapa wachezaji hao. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ama baadhi ya watazamaji na wanafamilia wa HNT Media wamenipenyezea comment juu ya wachezaji kama Lassine Kouma ambaye amefanya mambo makubwa katika kiwango cha hali ya juu kabisa katika mechi hiyo ya Young Africans wakiwakaribisha Bandari FC. Lakini hapa kuna mchambuzi wa masuala ya kimichezo Hans Rafael aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram juu ya Lassine Kouma. Aliweza kuandika kuna dalili hapa kuna dalili nzuri kwamba Young Africans wamempata Feitoto mpya tena wa karne hii, lakini pia work rate yake ni kubwa na scanning yake ni kubwa, position na pass pass position yake ni kubwa, lakini pia kikubwa anachokifanya bwana huyu Lassine Kouma ni kwamba ana jicho la kuona kwamba mpira upeleke wapi kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi, lakini pia anafungua boksi kwa wakati sahihi akitegemea kwamba ataupata mpira, na baada ya kupata mpira anatulia, anaangalia wapi aupeleke ambapo hataupoteza. Ni moja kati ya kiungo mmoja mzuri ambaye klabu ya Young Africans watasahau namna ya kumrejesha Feitoto katika klabu hiyo, kwa sababu huyu mwamba namuona kabisa ana kila sifa za kuwa kiungo na anaweza akawapa matokeo kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naiona Young Africans imeenda kumsahau Feitoto wa kipindi kile ambaye walikuwa wanamtaka ajiunge na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kuna mwingine akazungumzia namna Mamadou Doumbia ambavyo alikuwa na kiwango kizuri katika mechi hiyo, lakini pia huyu hapa ni mmoja kati ya mchambuzi wa masuala ya michezo, naye alikuwa na yake ya kuzungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti picha ya Mamadou Doumbia, Mohamed Doumbia, na akaweza kuandika caption ilikuwa inasomeka hivi: Mohamed Doumbia ni kiungo niliyemwangalia ndani ya muda mfupi tu nimeona kwamba na kugundua kuwa ana kipaji kikubwa kulingana na ufanisi wake anapokuwa na mpira miguuni, hata akiwa kwenye eneo lenye presha kubwa, lakini kwamba ana uwezo wa kuficha mali na kupiga pasi yenye ujanja sana kwenye eneo fulani la mpinzani. Mohamed Doumbia akipata mshambuliaji anayejua kufanya mikimbio sahihi, basi ni wazi kwamba atatengeneza pasi nyingi za magoli na atasaidia klabu ya Young Africans kupata magoli katika mechi zake atakazokuwa anazicheza. Lakini pia kuna Mohamed bin Zuberi, yeye aliweza kusema bao pekee la kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Chadi mzaliwa wa Ivory Coast Lassine Kouma dakika ya pili ameweza kuiandikia klabu ya Young Africans bao pekee la uongozi ambalo limetamatisha mechi kwa dakika zote 90. Hans Rafael alikuwa na mengi ya kuzungumza juu ya kocha Romain Folz ambaye ni head coach wa klabu ya Young Africans. Yeye aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram juu ya kila ambacho amekiona na wachezaji wake. Kwanza tunavyojua kwamba Romain Folz anatumia mfumo ule ule wa 4-3-3, lakini pia kuna wakati anatumia 4-1-4-1, kama jinsi ambavyo mifumo na teams nyingi zinatumia mifumo hiyo ili kupata matokeo. Lakini tunaona kwamba Romain Folz anatamani mpira, anatamani timu inapokuwa imepata mpira, hata kama mpira ukiwa nyuma, basi wapige hata counter attack ili waweze kushambulia kwa nguvu na timu iweze kupata matokeo. Hapa kitakachompa matokeo zaidi sana endapo kama atakuwa na washambuliaji wenye jicho la kuona goli. Hatujaona Pacome Peodoh Zouzoua katika tamasha la jana, lakini tungeweza kuona namna nyingine ya mfumo ama switching ambayo angeweza kuiswitch Pacome Peodoh Zouzoua katika eneo la mbele. Tungeona kwamba klabu ya Yanga ingeweza kuibuka na mabao mengi kulingana na mikimbio yake ilivyo sahihi na viungo washambuliaji na mawinga alionao wana mtimizia mahitaji ambayo alikuwa anayakosa katika msimu ulioisha. Kwa hiyo Clement Mzize, Pacome Peodoh Zouzoua, Lassine Kouma na Mohamed Doumbia ni wachezaji ambao watakuja kuongeza ladha katika kikosi cha Young Africans na kusahau yale maumivu yote ambayo Young Africans walikuwa wanamhitaji Fei Toto katika kikosi hiko, kutokana na kwamba klabu ya Young Africans imepata wachezaji sahihi ambao wanaendana na kasi ya mafanikio ambayo klabu kubwa kama Young Africans wanayataka. Haya aliweza kuyazungumza Hans Rafael katika ukurasa wake wa Instagram juu ya kile ambacho kinaendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Nimepita katika kurasa nyingi na peji nyingi ambazo zina ripoti habari za michezo. Makubwa ambayo yamezungumziwa ni juu ya wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao wamesajiliwa, lakini wachezaji ambao wanazungumziwa ni wachezaji watatu. Anazungumziwa mchezaji kama Lassine Kouma, anazungumziwa sana mchezaji kama Mohamed Doumbia na Celestine Akua Dudu Washa, namba 11 fulani yenye ladha inakupa kile unachostahili kukipata katika mechi. Bana, watu wengi wamezungumzia kwamba Yanga hii itakuwa ni ya moto na Simba asipoangalia na kujichunga zaidi na kujilinda zaidi huenda akafungwa katika mchezo wa ngao ya jamii. Bana, kuelekea katika mchezo huo yapo mengi ambayo utahitaji kuyapata. Sehemu sahihi ya kuyapata ni hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya HNT Media ambayo inaripoti taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kama wewe huja subscribe, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati katika chaneli yako hii pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii mingine kwa maana ya Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT Media_TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea taarifa kila siku za kimichezo, lakini pia huko mjini TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo. Hakikisha unatufollow kwa taarifa nyingine zaidi ambazo tunakuletea katika anga hili la michezo, mwanafamilia ambayo umetenga muda wako kuichagua na kuifanya HNT Media kuwa kituo chako bora cha matangazo. Karibu katika update zingine. Bye bye.